Habari ya mapumziko ya mwisho wa wiki, mpenzi mtazamaji, ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia usiku wa leo saa 3 kamili. Hali ya joto inatarajiwa katika baadhi ya maeneo na kiwango cha juu zaidi kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 33 katika miji ya Morogoro pamoja na jiji la Dar es Salaam, na maeneo mengine ni kama tunavyoona katika ramani yetu. Na kuna viashiria vya mvua katika baadhi ya maeneo ya nchi yetu, hususan maeneo yaliyoko kusini mwa nchi yetu, maeneo machache ya ukanda wa pwani ya kaskazini pamoja na magharibi mwa nchi yetu. Na kwa hiyo kwa usiku wa leo maeneo ya mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza pamoja na Shinyanga yanatarajiwa kuwa na mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Hali kama hiyo pia inatarajiwa katika maeneo ya magharibi mwa nchi yetu pamoja na maeneo ya mkoa wa Rukwa. Lakini maeneo ya mikoa ya Mbeya, Songwe pamoja na Njombe yanatarajiwa kuwa na mvua nyepesi katika maeneo machache. Hali kama hiyo ya mvua nyepesi inatarajiwa pia katika maeneo ya mkoa wa Ruvuma pamoja na pwani ya kaskazini. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa ni makavu kwa ujumla na yenye hali ya mawingu kiasi. Lakini kwa siku ya kesho maeneo yanayozunguka ziwa Victoria yanatarajiwa kuwa na mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Hali kadhalika pia inatarajiwa katika maeneo ya mkoa wa Tabora. Lakini maeneo yaliyosalia ukanda wa magharibi mwa nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Hali kama hiyo pia inatarajiwa katika maeneo ya mikoa ya Mbeya, Songwe pamoja na Njombe, hali kadhalika katika mkoa wa Ruvuma. Lakini maeneo ya mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na visiwa vya Unguja, Pemba na Mafia yanatarajiwa kuwa na mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Hali kama hii ya mvua nyepesi pia inatarajiwa katika maeneo ya mikoa ya Arusha pamoja na Kilimanjaro. Maeneo mengine ya nchi yetu yaliyosalia yanatarajiwa kuwa ni makavu kwa ujumla na yenye hali ya mawingu kiasi. Na sasa tuangalie utabiri wa hewa siku 4 zijazo katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Mpenzi mtazamaji, kutoka mamlaka ya hali ya hewa TMA, ulikuwa nami Daniel Masunga. Asante na uwe na wakati mwema.